Dr. Ritta Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika mkoa wetu wa Iringa ulifanya ziara na hii changamoto ilijitokeza karibu katika wilaya zote za mkoa wetu wa Iringa. Je, sasa na wafanyakazi kwa kweli wanapata shida sana, kwa sababu wanashindwa hata kutafuta nyumba nyingine kwa ajili ya kuhamia, na wengine wameshindwa kusafirisha mizigo yao kule ambako wanatakiwa waende, ambako wameshastaafu. Je, ni kwa kipindi gani anatakiwa adai haya madai yake, kwa sababu yanakuwa yanachukua muda mrefu kiasi kwamba wanapata mateso makubwa sana?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kipindi gani mfanyakazi anatakiwa kudai madeni haya? Jambo la msingi, narudia tena Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mwongozo wa mwaka 2009 umeelekeza waajiri wote kwamba kabla hamjapandisha watu madaraja, kabla mtu hajastaafu, ni vyema mwongozo huu ukafuatwa. Mwongozo uko wazi kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao unaelekeza nini yafanyike kabla hajafika kwenye kudai madeni. Lakini kipindi gani madeni haya yanatakiwa kulipwa? Nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba madeni haya yanatakiwa yadaiwe muda wowote ambao mtu anastahiki kulipwa stahiki zake kwa mujibu wa mwongozo ambayo imetolewa.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Simbachawene.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nimshukuru sana naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini nimedhani nisimame kwa ajili ya kutoa maelezo ili waheshimiwa wabunge walielewe jambo hili na Watanzania pia na watumishi walielewe. Madeni yanagawanyika katika namna mbili. Yako madeni yanayotokana na lolote yanayotokea katika swala la mishahara. Haya yanahusika kabisa na Wizara ya Utumishi, management ya utumishi wa umma. Lakini madeni ambayo yanatokana na mambo mengine yasiyo ya mshahara, uhamisho, alafu masuala ya kusafirisha mizigo baada ya kustaafu, lakini pia likizo. Madeni ya namna hii yanahusika na mwajiri au sekta husika au mwajiri. Sasa mwajiri anayezalisha madeni mengi sana ya namna hii ni mamlaka za serikali za mitaa, ambako waheshimiwa wabunge, sisi tuko kule kwenye mamlaka zile. Nimesimama hapa kwanza kuomba ombi moja. Ajenda zinapozungumzwa kwenye kamati ya uongozi na fedha kule, moja kati ya vitu waheshimiwa wabunge tu tunahoji kule ni je, ya likizo, masuala ya uhamisho, je, ni kiasi gani yanadaiwa? Kwa sababu kule ndiko ambako yanazalishwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nilisema tukishughulika kule tutapunguza huu mzigo. Tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, imejitahidi sana kulipa madeni haya. Tumelipa jumla ya shilingi bilioni 167 na milioni 980, lakini bado mzigo unazidi kuongezeka kwa sababu kule kwenye kuzalisha madeni bado kuna uzembe uzembe unatokea, kwa sababu kila mwajiri huwa anatenga bajeti kwa ajili ya kushughulikia masuala haya ya uhamisho, likizo na mambo mengine. Kwa hiyo inakuwa kwa nini sasa hayalipwi? Ni pale ambapo nadhani waheshimiwa wabunge tukienda kusimamia kule tunaweza tukasaidia watumishi wetu wakawa hawadai, lakini pia serikali nayo ikawa haidaiwi. Asante sana.
Nakushukuru sana.